Mimi sina mengi ya kusema leo, ndugu yangu Sonko amesema, na mimi na Sonko tuna uhusiano wa kutoka mbali sana. Wakati wa marehemu Ahmed Darwesh, uhusiano wetu ulianza kitambo sana nikiwa mwanahabari, na Sonko pamoja na mimi na Maina Njenga, kuna wakati ilikuwa tuuawe pamoja, na Sonko alilipua akiwa Likoni, na tukajipanga tukaweza kujichunga, wengine wetu tukaondoka nje ya nchi. Kwa hivyo uhusiano wetu umeanza kitambo, na tunasema hii nchi ni kubwa kushinda sisi. Ndio maana unaona muungano huu wa mageuzi umeamua kuungana kwa minajili ya Kenya. Mimi nataka tu kuzungumzia yale yaliyojiri Ijumaa na Jumamosi pale uwanja wa Mbuzi Kongowea. Na jana tuliweza kufanya mkutano na asasi zote za usalama hapo Uhuru na Kazi, na tukaweza kuweka bayana mahala ambapo matatizo yako. Tatizo kubwa zaidi na ambaye County Commissioner anaogopa kugusa na ambaye Regional Commissioner Elungata anaogopa kugusa ni tatizo la anayefadhili haya magenge ya majambazi. Na Sonko amesema yeye anaelewa hii kitu vizuri. Kama ni ujambazi pia anajua. Pia sisi tunataka kuambia hata sisi tunajua. Anayefadhili vijana hawa wote na ambaye ni adui wa Mombasa na anafaa ashikwe awekwe korokoroni, tufikirie mambo yake baadaye, ni Abu Joho. Na Abu Joho, hata juzi nilikuambia ng'ombe hazeeki maini. Mimi bado ni jichopevu, sijazeeka. Na Sonko unasikia amesema pia yeye ni jichopevu. Tuko wawili sasa. Juzi katika hospitali ya Coast General ulikutana na OCS wa Kongowea saa 5 usiku mkijaribu kubadilisha yale ambayo yaliletwa, ushahidi ambao ililetwa na watu ambao waliweza kujeruhiwa. Mumejeruhi vijana kama 13 hivi kwa kuwapiga mawe na kuwaumiza. Mumenipiga mguu, lakini Mungu amewashinda. Hilo ni kionjo, na mkitujibu tena tutawajibu pia. Alafu pia nataka kumwambia Abu Joho, jana pia ulikuwa kupitia mshirika wako anaitwa huyu MCA nominated, sijui anaitwa Mwaura manani, huyu kijana anaitwa nani? Ngugi. Wewe kupitia mshirika wako, mimi nilikwambia nitalala ukilala na nitaamka ukiamka. Kupitia mshirika wako Ngugi umefanya juu chini eti uletewe maafisa wa polisi nyumbani kwako ili uweze kuwapatia ushawishi fulani wa kuharibu vile ambavyo sheria inaenda nchi hii. Abu Joho, damu yoyote ikimwagika pwani, Abu Joho, chochote kibaya ambacho kitatokea pwani, tutakulenga wewe, tutakufuata wewe na sheria itakufunga wewe binafsi. Na mimi nataka kuambia watu wa Mombasa, hizo pesa mnaletewa, juzi nasikia waliita wazee wa mtaa, kila mzee akapewa 10,000 10,000. Kuleni, hizo ni baadhi ya pesa zenyu, 240 billion in 10 years ambao wameiba, ndio wanajaribu kubadilisha nao taswira na maono ya wananchi siku 6 kwa uchaguzi mkuu. Hawa watu wakikuja mashinani, msipewe chini ya shilingi 2,000 kila mtu. Hizo ni pesa zenyu, wako nazo, wawapatie na mzikule. Na sisi tunataka kufanya mageuzi ili tulete serikali ya kila mmoja wetu hapa. Hakuna masuala ya kusema hawa ni wabara, hawa ni nani. Wote ni Wakenya, wote watahusishwa katika ugavi wa rasilimali na ujenzi wa taifa. Ya pili ni kuhusiana na bandari ya Pwani. Napita hivi juzi na shangaa mabillboard zimegeuka, zinatuambia tutaregesha poti yenyu. Tafadhali ekeni billboard ya pili, museme mutaregesha kutoka kwa nani, ni nani aliiba. Semeni sisi ndio tuliiba, tutawaregeshea. Ukisema regesheni, tutaregesha poti yenyu, ni lazima utuambie unairegesha kutoka kwa nani na wapi. Si namna hiyo? Kwa hivyo hata museme tutaregesha port, tutapaka rangi, tutaweka siagi samli, hiyo porojo hatutasikia, kwa sababu mumebaka demokrasia, mumeharibu uchumi wa Mombasa, watu wanaumia, watu wanakufa kwa ajili yenyu nyinyi na hawa vikaragosi wenyu kina Joho's family. Kwa hivyo sisi tunataka kuambia muweke billboard, mupake nyumba rangi, mufanye nini. Sisi hatutaongoja miezi 3. Sisi tunaenda kupiga kura tarehe 9, tarehe 10, William Ruto anatoa executive order, bandari inarudi Mombasa. Wacha pia niseme hivi, hawa watu wanajua tumewashinda, wanaanza kutishia watu, voters apathy, wanataka kuleta hiyo ili watu wasipige kura, wanataka kuweka uoga ndani ya watu ili watu wasijitokeze wapige kura. Wanalenga makabila fulani ndani ya chama cha Kenya Kwanza. Wanajua kabila fulani ziko kwa Kenya Kwanza na zina nguvu, na wanataka kuwalenga siku ya kupiga kura kwa kuwa frustrate ama kuwashtua ili wasiweze kupiga kura. Tarehe 9, Mike Sonko, nisaidie na jeshi yako ya nchi kavu, na mimi nitatoa yangu ya wanahewa ili tuingie mashinani, tuhakikishe ya kwamba mimi niko juu wanahewa, Sonko wako chini nchi kavu. Tuhakikishe hakuna Mkenya atazuiwa kupiga kura kwa sababu ya kabila yake. Hakuna Mkenya atazuiwa kupiga kura kwa sababu ya dini yake. Hakuna Mkenya atazuiwa kupiga kura eti kwa sababu ya mrengo wake. Wakenya wote wako Mombasa wana haki ya kupiga kura na kuenda nyumbani kusubiri matokeo. Na asasi zote za usalama, tarehe 9 ni lazima muhudumie Wakenya na kulinda Wakenya. Kama umekuwa agent wa Azimio hiyo miezi yote, Azimio is dead. Regional Commissioner Elungata, County Commissioner Otieno, hiyo kazi ya Azimio agent wachaneni nayo. The people's power will take over Kenya on 9th of August. God bless you.